Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za asubuhi. Leo bwana, tumeamkia kwenye kijiji cha Mnyundo kinachopatikana kwenye kata ya Ndumbwe, wilaya na mkoa wa Mtwara. Tumekuja huku kwa ajili ya kuweza kufuatilia zoezi zima la uandikishaji wa wananchi kwenye orodha ya wapiga kura. Unajua mpaka leo nazungumza na wewe zimebaki siku mbili kuhitimishwa hili jambo. Limeanza tarehe 11, linahitimishwa tarehe 20. Leo ni tarehe 18. Kwa hiyo tuna kesho na kesho kutwa zimesalia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hili zoezi linahitimishwa. Sasa nimetembelea kijijini huku kwa ajili ya kuja kuzungumza na baadhi ya wananchi watuambie kwa upande wao hali ya mwitikio ipoje na mpaka sasa hivi wameshajiandikisha na wana matarajio gani pengine mpaka tunakuja kufikia tarehe 20 jambo litakuwa liko vipi, kwa sababu mwitikio kwa maeneo mengi ni mdogo. Sasa hatujui tatizo ni nini, lakini lengo kubwa kama Faida Online TV ni kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwenye kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe tu kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tuko na mzee wetu hapa, tuanze naye. Mzee, habari za asubuhi.
Mimi nashukuru, si jambo, labda wewe tu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Hatnas Njudi.
Ndio. Atanas Njudi.
Yeah.
Mzee ni mkazi wa hapa Mnyundo.
Mimi ni kazi wa hapa Nyundo, nipo hapa.
Ndio. Hivi mtu akikwambia kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura unaelewa nini?
Ile ni jambo la kawaida kwa sababu kila mwaka lile linafanyika. Sasa sikuona ajabu yote.
Okay. Kwa hiyo wewe ulipokuja umeshiriki?
Na nimeshiriki, nimekuishi kwa Tayari.
Tayari. Na kwa yale maeneo ambayo watu hawajiandikishi unawaambiaje wale ambao hawajaenda kujiandikisha?
Wale mimi ninawaambia kusema kama ile abaki aende akajiandikishe kwa sababu ni wajibu wa serikali.
Sawa sawa. Mzee Njude anatuambia huu ni wajibu kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo wale ambao wamebaki waende wakajiandikishe kwa ajili ya kuweza kupata kibali cha kupiga kura. Baada ya kuzungumza na Mzee Njudi, sasa niko na brother wangu hapa naye, tumekutana naye tuzungumze naye tuambie kwa upande wake yeye kama kijana, nafasi ya vijana anaionaje kwenye kujiandikisha kwenye orodha hii ya wapiga kura. Brother, habari za asubuhi.
Safi bwana, habari za kuamka.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Alhamdulillah, mimi kwa jina naitwa Ismail Ali maarufu Mlaba.
Mlaba.
Ni mkazi wa hapa Mnyundo, kitongoji cha Mnyundo shuleni.
Mlaba ili kujaje? Unajua kuna Mlaba, kuna mstatili, tunasomaga shule. Imetokaga huko?
Hapana, mimi jina hili jina la Mlaba hili ni jina la baba.
Sawa, tukija kwenye jambo letu la kujiandikisha. Wewe ni kijana. Unazungumziaje hali ya watu kujitokeza kwenye kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura?
Kwamba yani uitikio kwa hususan kama kitongoji hiki cha Nyundo shuleni, naona kama uitikio wake ukuwa mbaya sana. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kufungua kitabu. Yaani mimi ndo yani kwenda kuangalia jina la kwanza kabisa tukuta jina langu mimi.
Ni arifu wewe. Kwa nini ulikuwa na hamu ya kwenda kuanza wewe kufanya hicho kitu?
Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nataka maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba ili niweze kupata maendeleo mpaka nipate kiongozi aliyekuwa makini. Na kiongozi makini nitampataje? Lazima nikajiandikishe ili kifika siku nipate tiketi ile ya kwenda chumba cha kufanya ile ni vile pale nende nikanichague kiongozi ambaye ninataka.
Mimi naitwa Salumu Mohamed Mua, ni mkazi wa kijiji cha Mnyundo, kitongoji cha Miongo.
Mzee, umeshajiandikisha?
Mimi nimeshajiandikisha tayari kwenye kitongoji changu.
Na mwitikio upoje unadhani hapa kwenu? Acha.
Mwitikio ni mzuri sana katika nani, maana vijana wamejitoa kuja kujiandikisha kiupasavyo.
Unadhani kwa nini vijana wamekuwa na nguvu ya kujitokeza kuja kujiandikisha safari hii?
Vijana wamejitokeza kuja kujiandikisha katika kijiji chao kwa ajili watafute uongozi ambao utakaowasaidia siku za mbele.
Naitwa Twali Budadi Mkanjela, ni mtendaji wa kijiji cha Mnyundo. Hali ya kujiandikisha hapa kwa takwimu zilizopo ambazo nimezikuta pale ofisini bado ziko juu zaidi, yani tuna idadi ambayo imepindukia. Yani kutoka ile idadi niloikuta ya nguvu kazi na kuona kwamba wananchi wamejitokeza wengi, tumevuka lengo na wengine wanaongezeka, tunawasubiri waje kuandikisha waliobakia.
Kwa majina naitwa Rashid Musa Yusufu, ni mwenyekiti kijiji cha Mnyundo ambacho kiko ndani ya Mtwara DC. Hali ya uandikishaji hadi kufikia leo nashukuru kwamba hali sio mbaya, hali ni mzuri. Wananchi wamejitokeza mno. Nashukuru mazingira kwamba sio mabaya, ni mazuri. Kwa waliojiandikisha ni watu 351 kati ya watu 347. Kwa hiyo kwamba tunashukuru tumevuka lengo.
Nini kimewafanya mvuke lengo? Kwa sababu inaonekana watu ambao wamejiandikisha ni wengi kuliko idadi ya nguvu kazi ambayo tumeikuta hapa.
Ni hamasa tu ya hapa na pale ambayo yani ni mwamko kifupi chake. Wananchi wameamua kuamka kutokana na hili jambo. Sio jambo dogo. Kwa hiyo wananchi wamelichukulia serious.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumewasikia baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mnyundo kinachopatikana kwenye kata ya Ndumbwe, wilaya na mkoa wa Mtwara, wakielezea kuhusiana swala zima la hali ya uandikishaji wa orodha ya wapiga kura ilivyo katika siku hii ya leo ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 2024, zikiwa zimebakia siku mbili kuweza kufika hitimisho la jambo hili. Hapa wenzetu wanatuambia wamevuka lengo. Idadi ya nguvu kazi iliyoandikishwa hapa ni wachache kuliko wale waliojiandikisha. Tafsiri yake ni kwamba watu wengi wamejitokeza kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Hii ni Mnyundo. Vipi hapo kwako wewe mwenzetu, tuambie hali ipoje? Ni kama Mnyundo au mambo tia maji tia maji? Tuendelee kuhamasisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza ili kupata kibali cha kwenda kuwachagua viongozi ambao wanawahitaji kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaoenda kufanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Tumezungumza na wenyeji hapa, wanatuambia kufika hapa ni kama kilomita 56, yani 28 kwenda 28 kurudi. Kwa hiyo tunaona namna gani tumeingia huku ndani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunazungumza na wananchi ambao wanapatikana ndani ndani huku vijijini kujua hali ya uandikishaji ipoje. Mpaka kufikia hapo mimi nafunga ukurasa kwa sasa. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field na hii ni field kweli.